Gilly Bonny Online TV.
Lakini hatua ya pili ni kuzungumza na serikali na kuikumbusha kwamba kupiga marufuku hakuendani na makubaliano ya awali ya uwepo wa uhuru wa maandamano, hasa pale atakapothibitishwa na vyombo husika kwamba hayana madhara yoyote katika jamii. Kuhusu kuishauri na kuinasihi serikali kwa namna inayokubalika, ni vyema kwanza ieleweke kwamba watendaji wa serikali ni sehemu ya raia kwa jamii ndiyo inayotoa, kwani jamii ndiyo inayotoa na kisha jamii hiyo hiyo ndiyo inayopokea wastaafu. Kitendo cha kiongozi au mtendaji katika serikali kujiona kama kioja akaamini akili yake kuwa ina miujiza, hilo si sawa, bali anapaswa atambue kwamba yeye ni mwanadamu kama walivyo wanadamu wengine, na hivyo anaweza kupatia au kukosea. Kupitia mwanya huo, tuendeleze utaratibu wa kuwanasihi na kuwashauri viongozi wa serikali juu ya kukubali na kuwapa ushauri ili kudumisha amani. Ili kufanikisha hilo, pande zote mbili, serikali na raia, pande zote mbili, serikali na raia, zinapaswa kucheza vizuri katika nafasi zao. Sisi raia tuishauri serikali na watendaji wake kwa hekima na busara na kwa mazingira na kwa wakati mwafaka, Na upande wa serikali nao wafungulie milango ya kupokea na kufanyia kazi nasaha na ushauri. Mwisho wa kunukuu. Sasa ukisoma kitabu changu utahisi kama vile nimekiandika jana, kumbe tuliandika miaka 5 iliyopita, ili kuitaka jamii iyazingatie haya na nchi isiingie katika matatizo. Kwa muktadha huo, nifunge tamko langu kwa kuwanasihi Watanzania wenzangu mambo yafuatayo. Kwanza, wanasiasa wasitumie ruhusa ya kusababisha uvunjifu wa amani kama mtaji wa kujenga hoja za utetezi kwa wananchi. Watanzania wasitetewe kwa kuvunja amani. Wanasiasa wasitumie ruhusa za kisiasa kusababisha uvunjifu wa amani kama mtaji wa kujenga hoja za utetezi kwa wananchi. Watanzania wasitetewe kwa kuvunja amani, kwamba yule anavunja amani kwa sababu atetea Watanzania. Tunawaomba wanasiasa wasifike huko. Jambo la pili katika nasaha zangu, Watanzania wa kada zote, kamwe tusikubali kuiga mifumo ya nchi nyingine, hasa mfumo wa kujichukulia sheria mkononi na kupingana na vyombo vya dola. Sisi tuendelee kuthamini utu na uhai wa kila mmoja wetu. Uhai wa polisi ulindwe, uhai wa raia ulindwe, uhai wa mwenye duka, mpita njia, mwanafunzi, mgonjwa, mfanyabiashara na kadhalika ulindwe. Hayo ndio mambo ya kuiga hayo. Lakini mambo ya fujo kwetu hapana cha kuiga fujo sisi kwetu. Jambo la tatu, Watanzania tusikubali kupotoshwa kuwa eti R4 za Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba eti ndio mwanya huo wa vyombo vya dola kutochukua sheria au kutochukua hatua kwa mujibu wa sheria pale wanaponusa kutokea uvunjifu wa amani, kwamba eti hawatachukua hatua maana kuna R4. Tusipotoshane hivyo. Tunapaswa kutambua kwamba R4 za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, zile R4 zina maana nne vile vile. Ni hayo maridhiano, mabadiliko, ustahimilivu, kujenga upya. Sasa hiyo haimaanishi kwamba eti wewe unavunja utaratibu alafu waliopewa mamlaka ya kurudisha utaratibu wasifanye kwa sababu kuna R4. Tusichukue maana hayo. Ni tafsiri potofu sana kupinga katazo la jeshi la polisi kwa kisingizio kwamba eti kuna R4. Hata baadhi yao wanasema zile R huwa zimesiginwa zile. Kwa hiyo ilikuwa hawa wakae kimya, wanatoa amri kwa raia, raia wasitii kwa sababu eti kuna R4. Au ni mambo ya kuangalia kidogo. Namba 4, viongozi wa dini. Viongozi wa dini, sisi na wenzetu wengine, tusiuache wajibu wetu wa kuhubiri amani na kuwakemea wale wote wanaoleta viashiria vya uvunjifu wa amani. Viongozi wa dini, tusiuache wajibu wetu wa kuhubiri amani na kuwakemea wote wanaoleta viashiria vya uvunjifu wa amani, bila ya kujali Utashi wa kisiasa, bila ya kujali jinsia, bila ya kujali dini, kwani amani ikishapotea ni sisi viongozi wa dini tena tunaoombwa kuingilia kati ili kuirejesha amani. Kama viongozi wa dini tusaidieni, viongozi wa dini. Lakini kipindi hiki viongozi wa dini hawataki kuchukua wajibu wao sasa wa kuambia nyie kiashiria hicho si kizuri. Lazima mtii mamlaka, lazima nchi iwe na uongozi, na uongozi una vyombo vyake. Huwezi kupingana na vyombo, mambo yakiharibika tuwatume viongozi wa dini tena. Lazima tuwawahi mapema. Waswahili wana msemo wao wanasema kukinga ni bora zaidi kuliko kutibu. Namba 5 ni wanasihi vijana. Ni wanasihi vijana kabla ya kutenda lolote. Ni wanasihi vijana kufikiri kwanza kabla ya kutenda lolote, na sio kutenda kwanza kisha kufikiri baadaye. Kijana, ushike msemo huu ili kesho na kesho kutwa asije akaja akasema sikuambiwa. Ni wanasihi vijana kufikiri kwanza kabla ya kutenda lolote, na sio kutenda kwanza kisha kufikiri. Maana wakati ameshakosekana mtu akuja kukuchukulia dhamana, ulitakiwa kufikiri kwanza. Mimi nafanya fujo, mtu mimi naye. Mimi nafanya fujo, atakemlisha mamangu yupo? Mimi nafanya fujo, kazi yangu ataendesha nani? Mimi nafanya fujo, nitatibiwa na nani? Hata kufikiri kwanza kabla ya kutenda. Sio utende kwanza alafu ndio uunde kamati ya kufikiri. Kwa hiyo ni wanasihi vijana kufikiri kwanza kabla ya kutenda lolote, na sio kutenda kwanza kisha kufikiri. Watumie muda mwingi kutafakari faida na hasara kwa wenzetu waliojaribu kuwatumia vijana ili kutekeleza ajenda za kisiasa kupitia nguvu ya vijana. Kwa nguvu ya vijana, vijana iwe makini sana, kwa sababu wako wanaitumia ile nguvu ya vijana kuitumia nguvu hiyo kwenye kutengeneza ajenda za kisiasa. Sasa bidi mtu awe makini, unaweza kuwa unatumiwa ili utengeneze ajenda. Sasa je, wakati unatengeneza ajenda, mama yako mzazi anangojea ugali nyumbani. Wakati watengeneza kwa ajenda, mtoto wako hende shuleni kwa sababu kumlipia hamna. Wakati watengeneza ajenda, matibabu nao ni gharama, hata hiyo bima ni gharama vile vile. Sasa katika sura hii kufikiri kutangulie kwanza kabla ya kutenda. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wanahabari, mwisho nimalizie kama nilivyoanza na kusema tusidharau viashiria vya uvunjifu wa amani. Tuvikemee mapema kabla ya amani kutoweka. Na kama nilivyosema, kiashiria cha kwanza ni kiashiria cha kuhubiriwa au kuelekezwa kupambana na vyombo vya dola. Vinasema hapana, unaambiwa sema tutafanya. Kiashiria hicho tujaribu sana kupeana nasaha. Na mwanadamu ameumbwa, ukimpa nasaha kidogodogo anaelewa. Kwa kila Mtanzania awe anampa mwenzake nasaha kwamba kule kupambana na vyombo vya dola ni moja katika viashiria vya kuvuruga amani. Tupeane nasaha. Waswahili wa leo wanasema tusigombee fito wakati tunajenga nyumba moja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.